Karibu sana mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya The Servant Media. Tunakukaribisha kwa upendo mkubwa kabisa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu, hasa kipindi chetu cha darasa la muziki. Jitahidi sana kufuatilia hayo ambayo tumeyasoma, kwa sababu yote yale kwa pamoja ndiyo yanatengeneza muziki. Yanatengeneza muziki. Tukumbuke tu mambo mawili kwamba muziki ni sauti iliyopangiliwa kwa wakati. Kwa hiyo tunapozungumza muziki muda wote tukumbuke sauti, wakati, time and sound. Tukumbuke hayo mambo mawili. Kwa hata huko tulikosoma utaona tu kwamba tunadili nayo mambo. Kwa kipengele kikubwa sana tumekuwa tukizungumza kipindi cha time. Itafika wakati sasa tutaanza sauti, kusoma sauti, namna gani sauti zinatoka, lakini vipindi vyetu vingi sana tumekuwa tukizungumza time. Na sasa hivi nitaendelea kukazia kwenye time. Kwa nini nasema time? Sababu ukiangalia zile types of notes, semi breve, tulikuwa tunaangalia duration zake zinaenda vipi, 1, 2, 3, 4, zile duration, that is all about time in music. Na kipindi cha mwisho kabisa tuliweza kuona kwamba muziki unawekwa kwenye staff na ile staff imegawanywa kwenye vigao vidogo vidogo ambavyo tunaita bar au measures. Nini kinapatikana kwenye measures humu? Nini kinapatikana humu? Tuliona kwamba yanapatikana manota au rests. Kwa nini tunaweka humo? Sasa leo tujaribu kutegua kitendawili hicho na kueleweshana kwa nini zinawekwa pale. Kwa hiyo leo, somo la leo tutasoma kitu kinaitwa time signature. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema alama ya wakati, alama ya wakati au alama za nyakati, time signatures. Katika muziki ni jambo la msingi sana. Time signature tunaposema kwenye muziki, alama ya wakati inatuonesha nini? Kwa kifupi na kwa kutokuweka maneno mengi sana ni kwamba katika muziki tunapozungumza time tunazungumza mapigo, mapigo pa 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 pa, ndio tunamaanisha time katika muziki. Kwa hiyo nisije nikaweka maneno mengi sana yakakuchanganya, lakini kitu cha msingi ni kwamba mapigo, na hayo mapigo ndio ambapo sauti zimepangiliwa kwenye mapigo yale. Sasa ukitoka nje ya hayo mapigo unatengeneza mambo ya ajabu ajabu. Sijui unanielewa hapo eh? Lakini mziki umepangiliwa kwenye hayo mapigo, pam pam, sauti zinaenda pa tararan tan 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 tararan tan ta tan ta. Unaona mapigo haya yanaenda hivyo, ndio tunapangilia hivyo. Sasa yale mapigo ndio yanawekwa kwenye zile bar, yanawekwa kwenye zile bar. Naomba unielewe vizuri. Time signature kwa kifupi nazungumza mapigo. Sasa mapigo katika mziki yako mapigo ya aina mbili muhimu makubwa. Nitatumia Kiingereza hapa. Strong beat. Hii ni pigo ambalo sijui tuseme pigo kuu au pigo kubwa, pum, kubwa. Na nyingine inaitwa weak beat, pigo dogo hili hafifu au pigo hafifu. Kwa hiyo katika mapigo tunapopiga mapigo pum pum pum, huwa kuna kuwepo na mbadilishano, kuna pigo kubwa na kingine kapigo kadogo. Ikipiga pum, kuna kingine kanatokea pum cha pum cha pum cha pum. Unaelewa? Ile pum strong cha weak pum cha pum cha. Kuna zinakuwa zinabadilishana hivyo, pigo kubwa pigo dogo, pigo kubwa pigo dogo, ndio mziki wetu unaenda hapo, strong beat and weak beat. Hizi zinaweza zikaoneshwa kwenye staff yetu kwa namna gani? Kwa namna gani? Wacha nikuoneshe hapa, wacha nikuoneshe hapa ambavyo zinaweza zikaonekana kwenye staff yetu hizi strong na weak beat. Na hizi zinaoneshwa namna hii. Tuchore staff yetu. Tuchore au tuandike. Basi kama kawaida tutaweka treble clef. Tutatumia treble clef kuonesha hapa, lakini pia unaweza ukatumia hata ile bass clef. Namna hiyo. Basi tutaweka bar line yetu ya kwanza hapa. Sasa time signature ni alama ya wakati ambayo huwa inawekwa mbele ya hii treble clef. Huwa tunaiweka hapa. Huwa tunaiweka hapa mbele, ikituambia kwamba sasa wimbo wetu unaenda Kwa muda huu, kwa mwendo, sio mwendo, muda, kwa mapigo haya. Kwamba katika kila baa kutakuwepo na mapigo kadhaa ya nota fulani. Unaona hayo mambo hayo? Kutakuwepo na mapigo kadhaa ya nota fulani. Sasa hizi ni baa zetu. Katika baa hapa, kila baa ina mapigo sawa. Mapigo yatakayokuwepo hapa kama ni mapigo matatu, na hapa yatakuwa matatu, na hapa matatu. Manake pigo la kwanza hapa ni sawasawa na pigo la kwanza hapa, ni sawasawa na pigo la kwanza hapa. Kama ni mapigo matatu. Kwa hiyo kutakuwepo na pigo la kwanza ta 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 ta. Hii la hapa ni sawa na hili, hili ni sawa na hii. Kwa hiyo yanakuwa yanajirudia, yale mapigo yanajirudia katika kila baa. Na nimekwambia lazima yawe na urefu sawa. Mapigo lazima yawe na urefu sawa. Iwe pigo hafifu au pigo kubwa lile strong beat na weak beat, zote zina urefu sawa. Urefu sawa maana yake nini? Urefu sawa tunamaanisha zile nota zetu, nota hizi. Hizi ndio zinatupatia urefu hizi. Kama ni hii au hii. Kama mapigo yetu tunatumia hii nota, maana yake yote lazima yachukue thamani ya nini hii? Hii inaitwaje hii? Crochet. Mapigo yetu lazima yachukue hii nota ya crochet. Kama ndio tutatumia hii. Tutajuaje kama inatumika hii? Basi tutaona baadaye. Lakini kwa sasa hivi nikuelekeze tu kwamba time signature zetu zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna kundi la kwanza ambao tunasema unakuwa na mapigo mawili, tunakuwa na mapigo mawili katika kila baa. Mapigo mawili, hiyo inaitwa duple time. Inaitwa duple time. Duple time. Duple time maana yake nini? Kuna kuwepo na mapigo mawili katika kila baa. Hayo mapigo mawili naomba nijaribu kuyaonesha kwa kutumia crochet. Kwa kutumia crochet. Tutakuwepo na hichi kitu hapa. 1 2 1 2 1 2. Manake wimbo wetu utaenda 1 2 1 2 1 2. Unasikia moja inaitamka kwa nguvu. 1 2 1 2. Manake ile mbili hii ni pigo hafifu. Kwa hiyo ni strong beat, weak beat, strong weak, strong beat, weak beat, strong weak, strong weak. Lakini haya yote ni kwamba hapa mapigo mawili, hapa mapigo mawili, yote yana urefu sawa. Pia unaweza ukaonesha namna hii. Je, kutakuwepo na tofauti? Angalia hapa. Angalia hapa. Naweza nikaamua mi nifanye namna hii. Kwenye hii niweke namna hii. Je, hapa kutakuwepo na mapigo mangapi? Mawili, matatu. Hapa kuna mapigo mangapi? Kwa sababu hivi viwili ni sawasawa na hiki kimoja. Kwa hiyo bado tuna mapigo mawili. 1 2 1 2. Hiki chote ni sawasawa na hii crochet moja. Ni sawasawa na hii moja ambayo tuliifuta hapa. Kwa hiyo ukikuta kwamba hii imechanganyikana na hizi mbili, au sometimes kabisa unaweza ukakutana na hichi kituko hapa. Unaweza ukakutana na hichi kituko ukasema sasa hapa mbona kuna mapigo mengi hapa? Hapana. Wanamuziki ni wajanja, ni wataalamu sana. Ndio maana tulijifunza thamani za nota. Ukakuta hizi ziko hapa. Ziko namna hii zimetengenezwa hapa. Je, hapa kuna mapigo mangapi? Hizi nne ni sawasawa na hii moja. Ni sawasawa na hii moja. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ni pigo moja, pigo la pili hii. Kwa hiyo hii ukipiga moja hivi vyote vinaingia vinne, ta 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 ta. Pigo moja hilo. Umeelewa? Kwa hiyo hii inaitwa duple time, inaenda 1 2 1. Kwa mfano tunaimba wimbo ule wimbo wetu ambao unajulikana kabisa, unaofahamu ule. Unaenda vipi? Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Tanta, inaenda hivyo, inaenda hivyo. Unaona mapigo mawili. Da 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 Cha, cha, cha. Hiyo inaenda mapigo mawili hayo. Umenipata eh? That is duple time. Nyingine inaitwa triple time. Triple time sasa yenyewe inaenda vipi? Triple time inaendaje? Triple time maana yake ni kwamba hii tutakutana na mapigo matatu yenye urefu sawa yanapatikana kwenye baa moja. Kwenye baa moja tunakuta mapigo matatu. Kwa hiyo baa zote zitakuwa na mapigo matatu matatu. Sijui unanipata hapo? Katika baa yetu ya kwanza na baa yetu ya pili na baa yetu hii nyingine hii hapa. Mapigo matatu. Tutumie nota yetu ile ile ya crochet kuyaonesha. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3. Nadhani hapa mnanielewa sasa nikishaandika hivi, kwa sababu hiki ni nusu ya hii. Kwa hiyo zikiwa mbili ni moja nzima hiyo, sawa? Alafu hapa nikiandika hivi, unaelewa? Tuna mapigo matatu hapa au mawili? Mangapi hapa? Hii ni mara mbili ya hii. Kwa hiyo hivi viko viwili hapa. Kwa hiyo tutakuwa na 1, 2, 3. Tunaelewana eh? Hapa utahesabu mbili. Kama unanipata vizuri sasa twende. Kwa hapa tunakuwa na mapigo matatu. Sasa katika triple time tunakuwepo na strong beat. Hizi zinazofuata mbili zinazidiana. Kama hesabu unafanya hivi. Hii ni greater hivyo hivyo utaelewa. Maana yake ni kwamba uzito wa mapigo unaenda unapungua, kwamba this is very strong, this is strong, this is weak. Hii ni strong zaidi, inayofuata inapungua, hii ni weak zaidi. Tan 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 Tanzania, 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 nakupenda kwa moyo wote. Tan, tan, tan. Inaenda hivyo, hiyo ni triple time. Tunaelewana eh? Triple time hiyo. Basi tunaenda nyingine, aina nyingine ambayo yenyewe sasa itakuwa nini? Ukishatoka triple inakuja nini? Ukishatoka triple huwa nini kinafuata? Watu wa hesabu na mambo ya mathematics. Ikitoka triple nini kinafuata? Au watu wa chemistry unaweza ukasema tetra eh? Sasa kwenye chemistry ukisema tetra manake ile tatu inakuwa tri. Sasa hapa tunasema quadruple, quarter, quadruple. Hapa ni 4 beats of equal length. Ni mapigo manne yenye urefu sawa yanapatikana katika kila nini? Katika kila baa, kama tulivyokuwa tunafanya mapigo manne: 1, 2, 3, 3 hii 4. Tunatumia hii crochet 4 hapo, 1, 2, 3, 4. Hayo manne tayari. 1, 2, 3, 4, manne hayo. Kwa hiyo tunakuwa na hapa sasa, tutakuwepo na strong beat, weak beat, strong beat, weak beat, strong beat, weak beat, strong, weak. Lakini sasa strong, weak, strong, weak. Unaona hapa tuna strong, weak, strong, weak. Lakini hii strong ya hapa sio kama hii. Hii strong wake ni mdogo kama huu, ni mdogo kuliko huu. Hata hii weak na yenyewe hivyo hivyo. Kwa hiyo hii strong, hii ni more stronger than this one. Mapigo yake yanakuwa Moja, mbili, tatu, nne. Moja, mbili, tatu, nne. Moja, mbili. Imba wimbo basi hapo. Wimbo unaoendana na hapa. Mungu ibariki Afrika, wabariki vio. Nne hiyo, nne kwa nne hiyo inaenda. Mapigo manne yanakuwa katika baa moja hiyo. Tunaelewana eh? Unanipata? Hizi ni very common time ambazo tunazitumia, ni zile ambazo ni common. Zipo ambazo sio common, nini, ni mara chache sana kuzisikia. Sasa hizo tutazizungumza siku nyingine. Kwa leo tuzishike hizi tatu. Dupo moja mbili, moja mbili. Sisi tumekwisha ku moja mbili Tanza moja mbili tatu, moja mbili tatu, moja mbili na kumoja. Inaenda hivyo tatu hiyo, alafu tuna nne. Moja mbili tatu nne. Mungu ibariki Afrika, wabariki vio. Inaenda hivyo. Asante sana kwa kufuatilia, tukutane tena kipindi kinachofuata. Bye bye.